Mtazamaji wa PHINU Media, leo tupo ofisi za TAKUKURU mkoani Katavi katika manispaa ya Mpanda. Utakuwa nami Sarafina Kibona wa PHINU Media. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo tutakuwa TAKUKURU. Langu jina ni Sarafina Kibona, tupo na mgeni wetu anaitwa
Naitwa Beatrice Chingwanikaya, ni mkuu wa dawati la elimu kwa umma TAKUKURU mkoa wa Katavi.
Nini maana ya rushwa?
Asante, kwanza karibu sana. Rushwa haina tafsiri moja. Kuna tafsiri nyingi nyingi za rushwa kulingana tu na wapi inatumika. Lakini kwa tafsiri nyepesi kabisa, rushwa tunasema ni matumizi mabaya ya ofisi za umma kwa manufaa binafsi. Lakini tafsiri nyingine ni rushwa ni fedha au kitu chochote chenye thamani kinachotolewa na mtu kwa lengo la kupata upendeleo ambao haupo kisheria.
Je, kuna aina ngapi za rushwa?
Kwanza TAKUKURU tunatumia sheria inaitwa Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa namba 11 mwaka 2007. Katika sheria hiyo haijatoa tafsiri ya maana ya rushwa wala haijatoa aina za rushwa, isipokuwa katika sheria hiyo imeeleza vitendo vya rushwa kwamba ni vitendo gani vikifanyika vinahesabika kama vitendo vya rushwa. Aina za rushwa tunazipata kutokana na ripoti. Kulikuwa na tume iliundwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa mwaka 1996, ilikuwa ikiongozwa na jaji mstaafu Jaji Warioba, ambapo hiyo tume iliundwa kwa ajili ya kubaini kero za rushwa nchini. Katika hiyo tume iliweza kuja na aina mbili za rushwa ambayo ni rushwa ndogo na rushwa kubwa. Na kwa tafsiri ya tume hiyo, rushwa ndogo inahusisha kiwango kidogo cha fedha na rushwa ndogo inatokea katika sehemu zinazotoa huduma kwa jamii. Tukisema sehemu ambazo zinatoa huduma kwa jamii, nadhani wote tunazifahamu kwamba hospitali, yani ni zile sehemu ambazo mwananchi ataenda kila siku katika maisha yake ya kila siku. Unaweza ukawa sio wewe ukaenda kila siku, lakini mtu mwingine na mwingine lazima waende pale kupata huduma za jamii, kwa mfano hospitali, vituo vya polisi, kwenye ofisi za watendaji wa mitaa au vijiji au kata. Hizo ndo sehemu ambazo zinatoa, mahakama, sehemu zote ambazo mtu ataenda kupeleka shida yake na serikali itamsaidia. Kwa hiyo inasema kwamba rushwa ndogo ina athari kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu kule ambapo Mtanzania ataenda kupata huduma ni yeye ambaye ni mnufaika wa huduma pamoja na mtoa huduma. Kwa hiyo ni yeye na yani nakuwa na pande mbili, yeye ambaye ataenda kupokea huduma pamoja na mtu ambaye atampa huduma. Kwa hiyo ndio maana inasema athari zake inaenda kwa mtu mmoja mmoja. Lakini rushwa kubwa inahusisha kiwango kikubwa cha fedha na hasa inatokea katika miradi ya maendeleo, kwa sababu tunafahamu kwenye miradi zinaletwa fedha nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wale wasimamizi au viongozi, endapo watakuwa sio waadilifu, wataamua kutumia zile fedha kwa malengo yao binafsi, basi watafanya ubadhirifu na hiyo itapelekea rushwa kubwa, ambapo athari za rushwa kubwa zinaenda kwa jamii, kwa sababu tunaona miradi ya maendeleo inaenda katika maeneo kujibu changamoto ambazo wananchi wa lile eneo wanakumbana nazo. Kwa hiyo kama tuseme Kawajense walikuwa wana shida ya maji, serikali ikaleta bilioni 2 kwa ajili ya miradi ya maji Kawajense. Endapo viongozi wale wasimamizi wa ile miradi wakatumia zile fedha kwa manufaa yao binafsi, maana yake changamoto ya wakazi wa Kawajense haitaweza kujibiwa, wataendelea kupata changamoto ya maji.
Madam, katika kuanza kwenye zile rushwa ndogo ndogo, nyie kama watu ambao mnazuia pamoja na kupambana na rushwa, je, mnatumia njia gani ili kuweza kuendelea kuzizuia ama kuendelea kupambana na hizo rushwa, hasa katika hizi huduma za jamii ulizosema? Kwa mfano katika elimu, hasa ukielekea katika elimu ya juu, imekuwa ni changamoto sana kwa wanafunzi wa kike.
Asante. Kwanza, kama jina la taasisi yetu linavyojieleza, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo tuna majukumu makuu mawili, moja ni kuzuia. Kwa hiyo hatutaki kwenda kwenye kupambana kabla ya kuzuia. Kwa hiyo tunaanza kwanza na kuzuia, alafu tunapambana na wale ambao sasa wamejihusisha na vitendo vya rushwa. Kwenye kuzuia kuna namna nyingi.
Kwenye kuzuia tunakutana na kurugenzi mbili ambazo kuna kurugenzi ya uzuiaji rushwa na kuna kurugenzi ya elimu kwa umma. Sasa majukumu ndio yanaenda kwa kikurugenzi. Kwa mfano elimu kwa umma tunazuia kwa kufanya mikutano ya hadhara. Hii tunalenga wananchi wa kawaida kabisa. Lakini tunafanya uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa. Tunaanzia shule za msingi mpaka vyuoni. Kama ulivyoeleza, kuna rushwa katika sekta ya elimu na kuna tafiti mbalimbali ambazo zimeweza kuthibitisha hilo. Kwa hiyo na swala la kwa mfano kwenye elimu za vyuo vikuu, rushwa ya ngono imekuwa ni changamoto kubwa. Mpango wetu ni kwamba uzuiaji wa rushwa ya ngono ni mpango endelevu kwenye mavyuo, lakini kwenye mashule tunaendelea na uelimishaji wa kawaida. Lengo ni kukuza kizazi ambacho kitaichukia rushwa na kuikemea pale ambapo watakuja kupata nao kufika kwenye nafasi ambazo sisi tupo, basi waweze kuvikataa vitendo vya rushwa. Lakini kwenye kuzuia pia tunafanya vipindi vya redio kufikia wale wananchi wengine ambao hata labda tu kwa namna moja ama nyingine tusingeweza au hatutaweza kuwafikia.
Kwa mfano, mtu akiwa ameombwa rushwa na akawa hataki kutoa hiyo rushwa, mnamshauri afanye nini?
Asante, swali zuri sana kwa sababu kwanza tunawahitaji sana hao watu, kwa sababu kwanza mtu ambaye anakataa kutoa rushwa huyo kwanza ni mzalendo, sawa? Kwa sababu kwa kukataa kutoa, moja, anashiriki mapambano dhidi ya rushwa. Lakini nini anatakiwa kufanya pale ambapo anaombwa rushwa? Anatakiwa kutoa taarifa TAKUKURU, na kuna namna nyingi za kutoa taarifa. Anaweza akapiga simu ya bure 113, yani 113. Hii simu atapiga hata katwa fedha yoyote. Lakini anaweza kufika ofisi ya TAKUKURU iliye karibu naye akatoa taarifa, na kulingana na taarifa yake tutaona ina namna gani sisi tutaishughulikia. Lakini pia anaweza akatuma, kwa sababu kwamba ni swala la dharura, kwa sababu yeye anahitaji huduma, hatuwezi kusema atume barua. Kwa hiyo ni kupiga simu au kufika. Lakini pia kuna simu za mkononi za viongozi wetu. Namba ya mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi ni 0738 15 00 96. Lakini pia namba ya naibu wake, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi ni 0738 15 00 97. Kwa hiyo kwa Mtanzania yeyote, namna ambavyo anaweza kushiriki mapambano dhidi ya rushwa ni kwa kutoa, kwanza kukataa kutoa au kupokea rushwa, lakini kutoa taarifa TAKUKURU.
Nini rai yako kwa jamii?
Sisi kazi yetu kuu ni kuzuia na kupambana. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi wa hasa wakazi wa mkoa wa Katavi ni tushirikiane katika mapambano dhidi ya rushwa, kwa sababu tunaweza kutokomeza vitendo vya rushwa kwa kushirikiana kwa pamoja. TAKUKURU tuna watumishi wachache sana. Tukisema tuweze kujua kila linaloendelea katika vitongoji, vijiji, mitaa, kata, wilaya, itakuwa ni ngumu. Lakini kule kuna Watanzania wanaishi. Kwa hiyo wale Watanzania wakiamka na kuamua kushiriki mapambano dhidi ya rushwa, maana yake ni kwamba watavikemea vitendo vya rushwa endapo wataviona, lakini watatoa taarifa za vitendo vya rushwa pale ambapo vitatendeka katika jamii zao. Kwa pamoja tutakuwa tumeshirikiana katika mapambano dhidi ya rushwa. Lakini kuna vitendo fulani ambavyo vinaendelea katika jamii zetu, hasa hapa mkoani Katavi, ambavyo tunavipigia kelele au tunavikataa. Moja, watu wanaendelea kujifanya ni maafisa wa TAKUKURU au wa serikali, lakini lengo mwisho wa siku ni kuweza kupata haki ambazo sio za kwao au manufaa ambayo sio ya kwao. Lakini sasa kujifanya afisa wa TAKUKURU, hilo ni kosa kisheria, ni kosa chini ya kifungu cha 36 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwa sababu mpaka ujifanye ni afisa wa TAKUKURU lazima kuna manufaa ambayo unataka kuyapata ambayo si ya kwako na yako kinyume na sheria. Ndio maana Unaanza kujiita afisa TAKUKURU au afisa wa serikali yoyote. Lakini mbili, kuna wimbi la watu wanaendesha mafunzo kwa vijana hapa mkoani Katavi, wakisema wanatoa mafunzo kwa ajili ya uuzaji wa dawa, maduka ya dawa za binadamu, na wanatoa mpaka vyeti, lakini vile vyeti ni feki au vya kugushi. Kwa hiyo tutoe rai kwa jamii, wazazi na vijana wenyewe. Lakini mwisho kabisa nitoe rai kwa wananchi kushiriki katika miradi ya maendeleo, kwa sababu miradi ya maendeleo ni ya kwao. Miradi ya maendeleo inakuja katika maeneo yetu kujibu changamoto ambazo jamii yetu au jamii husika inakumbana nayo. Kwa hiyo tunatakiwa kushiriki kikamilifu kuanzia mwanzoni miradi inapokuja mpaka pale ambapo mradi utakamilika, tuweze kuilinda hii miradi, kwa sababu haina maana inaletwa milioni 500 ya kujenga shule au kituo cha afya, alafu baada ya miezi 6 vitu vimeibwa, kama ni vitanda vya hospitali vimeibwa, sijui mashine zimeibwa. Kwa hiyo tunarudi tena nyuma badala ya kwenda mbele. Kwa hiyo tuwe walinzi wa hii miradi ya maendeleo, lakini vile vile tushiriki katika miradi ya maendeleo ili kuondoa changamoto zote ambazo tunakumbana nazo, lakini vile vile kuona thamani ya fedha katika miradi husika inafikiwa na vitendo vya rushwa kutotokea katika miradi husika.
Asante sana, tutakaribia wakati mwingine kuendelea kujifunza. Ulikuwa nami Sarafina Kibona wa PHINU Media.